Naam, leo katika tamthilia ya Evermore tunaanza ambapo tunamuona Dilara akiwa na Adem wameenda kwenye nyumba mpya, na baada ya hapo alimchukua na mama yake Adem na kwenda naye katika nyumba hiyo, lakini tunaona mama yake Adem hakupenda kabisa kwa sababu yeye alitamani kuendelea kuishi kwenye ile nyumba ya zamani. Leo ameletwa kwenye nyumba mpya, akajisikia vibaya, akamwambia ni bora hata angemwacha kule kule au angeendelea kuishi katika nyumba ile ya zamani. Na kwa upande wa Faruk Bey leo anafika nyumbani na kukuta mke wake hayupo. Kila aliyemuuliza alikuwa hajui Sureya yuko wapi. Kwa hiyo alikaa kwa hasira huku akiwa anamsubiri afike mke wake, na baada ya kufika alianza kumuuliza yuko wapi, alikuwa wapi, lakini tunaona Sureya alianza kumuuliza maendeleo ya Emil yako vipi, kwa sababu inaonyesha Faruk alikuwa amekwenda kumuona mwanae Emil. Sasa baada ya hapo ni kwamba Faruk alikuwa anamgombeza sana Sureya kwa sababu alikuwa hamwambii moja kwa moja ametoka wapi, lakini mwisho wa siku Sureya alimwambia yeye alikuwa yuko hospitali, alikwenda kuangalia homoni zake ajue kama anaweza kupata mimba tena au ndo anaweza kuwa ameharibikiwa moja kwa moja. Baada ya kumwambia maneno yale, tunaona Faruku alibadilika na kuanza kufurahi. Alihisi amekuwa labda mke wake atakuwa alikuwa ameenda kuchepuka au namna gani vipi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amekwenda hospitali. Sasa tunaona Fikret anaendelea kufurahia sana baada ya mtoto wake kufika nyumbani. Alikuwa kila muda akienda kumwangalia, na jambo hilo lilikuwa linafurahisha sana kwa sababu baba akimjali mtoto ni jambo jema kwa kawaida. Sasa leo tunaona Osman anafuatwa na Nurgul na kuambiwa kwamba inaonyesha Esma Sultani alikuwa amemtumia mtu ambaye alikuwa ni yule dereva wa familia hiyo, alikuwa amemtuma ili aende kumchunguza ajue ni mtu gani ambaye anadate naye. Lakini tunaona baada ya kupata taarifa zile Osman alishangaa sana ni kwa vipi mama yake amemtumia mtu aende akamchunguze. Yani alikuwa ametumwa Mustafa ambaye alikuwa ndo dereva wa familia ile ya Boran. Sasa jambo hilo lilimshtua sana, na tunaona Nurgul yeye alimtakia kila laheri, maana alikuona ni jambo la heri mtu kupata mwenza. Kwa hiyo jambo hilo lilimfanya afurahi. Lakini kwa upande wa Osman sasa alianza kuwaza namna gani ambavyo atafanya kila mtu apate taarifa. Tunaona baada ya muda Sureya alikwenda kumuona mtoto wa Ipek, na alipokuwa akimwangalia Faruku alifika, alimchungulia kumuona, alikuwa na furaha sana Sureya akiwa anamwangalia mtoto na kucheza naye. Lakini kwa bahati sasa baada ya Faruku kuondoka, bahati mbaya alifika Ipek, na Ipek alipofika alianza kumwambia hataki kabisa kumuona Sureya akimsogelea mwanaye, kwa sababu Sureya ndo amekuwa ni mtu wa kusababisha matatizo kwa mtoto wake. Na tunaona baada ya hapo aliamua kumchukua mtoto na kutoka naye, na alipotoka naye Esma Sultani alimuona, na Esma Sultani alipomuona alijua kabisa Ipek hawezi kumlea mtoto. Kwa moja kwa moja mtoto lazima atalia, na baada ya mtoto kulia hawezi kumbembeleza. Alienda moja kwa moja jikoni na kuwakuta wale wafanyakazi wake, akawaambia mnajua nini leo? Tunaona Ipek amembeba mtoto. Watu wote walicheka na kufurahi kwa sababu Ipek alikuwa anamkataa kabisa mtoto. Na baada ya hapo alimwagiza Gursam na kwenda na kumwambia aende akamfuatilie kwa ukaribu Ipek, maana mtoto lazima atalia, na mtoto akishalia Ipek hatoweza kumbembeleza. Na kweli mtoto alianza kulia baada ya muda kidogo tu, na jambo hilo lilimfanya Ipek ashindwe namna ya kufanya, akaanza kuita msaada huku akiwa anataka kulia, na Gursam alikuwa yuko hapo karibu, akaenda kumsaidia. Na alianza kumgombeza sana, kwa nini amekaa muda mrefu hajaenda kumsaidia na mtoto ameanza kulia akiwa toka muda mrefu. Lakini tunaona kabla ya kumshika mtoto kwa muda Gursam, basi Fikret alifika na kumwambia Gursam ampe mtoto. Baada ya kumpa mtoto, tunaona Fikret aliendelea kumbembeleza mtoto ili anyamaze, na tunaona hakutaka hata kumsemesha mke wake ambaye ni Ipek. Na baada ya hapo tunaona Ipek anamuuliza mbona kama unanichukia, na Fikret hakutaka kuongea chochote, aliendelea kumbembeleza mtoto wake. Kwa baada ya hapo tunaona mtoto kweli alifanikiwa kunyamaza, na tunaona Fikret alimrudishia mtoto mke wake, lakini mke wake alisema sitaki tena kumchukua mtoto kwa sababu mimi hapa nikimshika mtoto lazima atalia tena. Lakini pia hapo hapo akaanza kumchongea Sureya na kusema kwamba Sureya aliingia chumbani kwa mtoto, na baada ya hapo mtoto alisikika akilia, kitu ambacho sio cha kweli, na akasema kwamba itakuwa Sureya alimfinya mtoto. Lakini Fikret na yeye ameanza kumuelewa mke wake, kwa hiyo akajua kabisa hapa kuna uongo ambao umeongelewa. Sasa kwa upande wa Osman leo, baada ya kuwa familia nzima yuko kwenye meza kwa ajili ya kula chakula cha jioni, aliamua kuongea ukweli kuhusiana na mchumba wake. Akawaambia kwamba yeye anadeti na mtoto wa Garibay. Jambo hilo liliwashtua sana na Esma Sultani alilalamika na kusema, imekuwa vipi unadeti na mtoto wa mtu ambaye anataka familia yetu iteketee kabisa. Jambo hilo lilimfanya akasirike mpaka kuongea maneno mengi. Kwa upande wa Akif leo anaona amemtoa out anti yake Sureya, na baada ya kumtoa out aliongea maneno mengi sana sana. Alikuwa anaongea masuala ya familia tu, yani mambo ya familia na ofisi. Kwa hiyo hata anti yake Sureya alikuwa hamuelewi, lakini mwisho wa siku akaja kumwambia yeye anampenda sana na hakudhamiria kufanya hayo yaliyotokea. Na tunaona baba anti yake Sureya alimwambia kwamba hataki kuja kuona kitu kama hicho kikitokea tena katika maisha yake kwa sababu atampiga Akifu. Akifu aliposikia vile kwamba amekubaliwa ombi lake, maana alikuwa amenuniwa kwa muda, alifurahi sana na kujikuta yeye ni kama amekuwa kama bosi sasa, yani kila kitu amekifurahia. Na kwa upande wa Esma, baada ya kupata taarifa za mtoto wake anadeti na mtoto wa Garibay, ilibidi ampigie Garibay, na baada ya kumpigia alimgombeza sana kumwambia, inaonyesha unajua kila kitu kwamba watoto wetu wanadeti, hataki kuona na kusema hataki kuona kitu kama hicho. Lakini baada ya kumgombeza, unajua mwanaume ni mwanaume tu. Kwa hiyo baada ya kugomba vile, Garibay aliamua kumtolea uvivu Esma Sultan na kumwambia amechoshwa na mambo yake. Kwa hiyo Esma Sultan alipogombezwa kwa mara ya kwanza alijisikia vibaya mpaka akatupa simu, yani akakosa cha kuendelea kuongea. Na tamthilia yetu iliishia hapa kwa siku ya leo. Nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.